Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Utukufu. Oh my Lord. Wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi. Wastahili, wastahili, Jina la Yesu, nena nasi kupitia kwa Roho Mtakatifu. Mimi ni chombo nahitaji kutumika kwa hiyo dakika chache, nitumie na ukatumie kanisa lako. Fungua roho zao wakasikie neno lako. Ulitumia makuhani na manabii, na hii siku za mwisho unatutumia wale tunavunjika mbele zako. Bila wewe mimi siwezi, nahitaji kunena kutoka kwako. Nafungua kanisa lako, roho zao na akili zao wakasikie kutoka kwako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Patie Bwana wa majeshi sadaka. Haleluya! Glory! Glory, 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 glory. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Yesu ni Bwana. Wakati umefika sasa ni wa neno. Tafuta mahali pazuri pasikie neno la Mungu. Nenda moja kwa moja katika Biblia yako. Naenda kuhubiri leo, sifundishi na hubiri kuhusu siku za mwisho wa dunia hii. Hii dunia unakanyanga sasa hivi na umeketi mahali hapa, dunia hii itaisha, na wale wameokoka wataenda dunia nyingine inaitwa Yerusalemu mpya wa mbinguni. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 21, nataka nisome mistari mitatu hapo. Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 mstari wa kwanza. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yale pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu Mwenyezi atakuwa pamoja nao. Namba 4, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwamo tena, wala maombolezo, wala kilio tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mungu abariki neno lake. Huyu ni Yohana Mwendwa, mtume wa Yesu Kristo. Aliona mambo haya akaonyeshwa mbinguni. Alionyeshwa mji huu unaitwa Yerusalemu. Kanisa, ikiwa mtu ameokoka, aelewe kuna nchi ingine kanisa itapelekwa. Hata ukifa ukiwa ndani ya Kristo utafufuka tena umlaki Bwana Yesu hewani. Na kija sasa hivi utabadilishwa mwili, utakuwa na mwili kama wa malaika. Na kuna mahali pengine Paulo anasema tutafanana na Kristo.
Yohana ukiangalia pale mstari wa kwanza 21, mstari wa kwanza, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Full stop. Aliona nchi mpya, yaani akaona, kwa lugha nyingine akaona mji mpya, mbingu mpya. Mbingu mpya sio hii unaona, hii itateketezwa na moto. Mbingu mpya na nchi mpya, na Kiswahili kingine ni dunia mpya. Kuna Biblia zimeandika Kiswahili dunia mpya. Haleluya. Basi kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi awe akivikwa aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Mungu abariki neno lake. Hayo ndio itakuwa mbinguni, bado haikutendeka, itakuwa. Akaona Yerusalemu mpya, yaani ile mbingu ya kwanza ikapita, dunia ya kwanza ikapita, akaona Yerusalemu mpya na nchi mpya. Ndio nasikia kuna maandiko yanasema tutaishi pamoja na Kristo milele na milele mbinguni, na atachukua usukani tukae naye milele na milele daima. Ule mji ukiendelea kusoma mpaka umalize hiyo kifungu, utaona ule mji ni mkubwa, na watakatifu wamewekewa milango 12, kaskazini tatu tatu, kusini tatu tatu, magharibi tatu tatu. Yaani kwa lugha nyingine south, north, east, west. Na patakuwa na milango tatu tatu, hiyo ni milango 12. Mataifa wote wa dunia wataingia mji huo, wale wameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Kwa nini anaitwa Mwana-Kondoo? Alikufa kwa ajili yetu, akatemewa mate, akatungwa na mkuki, yani akachoma na mkuki pakatoka maji na damu, na akatukomboa kutoka minyororoni ya Ibilisi, Shetani, devil, nyoka yule aliyotanganya watu. Kwa hiyo kanisa, nataka uelewe leo ujumbe wangu kupitia vile Mungu amenipatia. Ule ujumbe nilihubiri asubuhi ulikuwa ni hubiri sahihi, lakini Roho wa Mungu akaniambia no, sio huyo, neno ndio hiyo. Ni siku za mwisho wa dunia, na kuna mji unaitwa Yerusalemu mpya wa mbinguni, umepambwa kama vile bwana harusi anapambwa wakati wa bwana yake. Wale mliliona harusi, mnajua msichana alipambwa kweli. Hata hapa kuna wengi mko hapa mlipambwa. Hata nina kanda zenu, nina ile kanda yenu wengi hapa. Kuna mtu alifanya harusi hapa na kufikiria ni mbenyi, lakini ilifanywa kama kanda yote nimeweka. Kwa hivyo niliona mkipamba vizuri. Kwa hivyo ule mji wa Yerusalemu mpya wa mbinguni umepambwa kweli kweli, na ule mji una viti. Mtu mmoja wakati nilikuwa kijana mdogo alinidanganya akaniambia viti ni 12 hazitajaa. Akanivunja moyo. Mbinguni makao ni mengi. Ukisoma Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3, panasema msifadhaikeni mioyoni mwenu, mwaminini Mungu na mniamini mimi. Ndani Ya ule mji kuna makao mengi, na kama siyo hivyo ningaliwaambia. Ule mji uko na una makao mengi. Vile tumekaa hapa mbinguni sote hatutakaa mahali pamoja, tutakaa kulingana na vyeo vyetu.
Amen.
Usifikirie tutakaa vile tumekaa hapa kwa kanisa. Hata nina wakati mwingine viongozi na siwaweki nyuma. Ndio usiseme ninawapendelea, lazima kuwa na watu wako mbele na wengine nyuma. Lazima kuwa na maasha na walimu wa Sunday school na wahubiri. Mhubiri siwezi kumweka nyuma, hata ikiwa mnamuita kama mtoto kachanga, ako mbele. Mbinguni watu watakuwa na makao
Yes.
kulingana na vyeo vyao.
Amen.
Hatuwezi kuweka mtu wa kupika vyombo ati tumweke kule nyuma, haiwezekani. Tukitaka kumwambia endelea na chombo, tutamchukua kule nyuma. No. Na huyu kijana, simama kijana. Najua kanisa unaweza kuitwa mgeni hapa. Kwangu wewe ni mgeni. Pigia Yesu makofi. Huyu kijana ni wa rafiki yangu. Na mliona ule mwingine alienda, na huyu ndio wa kwanza. Anaitwa Semi. Hiyo ni Kiingereza. Sami Kikamba ama Kizungu kile cha Mwafrika. Lakini Kizungu cha Amerika Semi nilikaa na wao. Semi. Kwa hivyo huyu kijana ukimuona hapo, ninamjua na ninajua baba yake. Hata baba yake alikuja hapa akaniambia watoto wakija hapa wastay hapa. Na nikamwombea hapa. Kwa hivyo ndio namuona, simuweki kule mbele usiseme basi anapendelea. Sipendelei. Huyu ni wa kwanza kuliko wewe. Kutoka mbali. Kwa hivyo ninakwambia, nimekueleza hayo unielewe vizuri. Mbinguni kuna makao
Amen.
kulingana na kazi yako ilivyo. Wewe wale mpendeni kufanya kazi na kujitokeza kumpenda Yesu sana, mtakuwa nyuma. Na wale mnapenda Yesu, kuna sehemu yenu. Kama mbinguni, nataka nikueleze vizuri, waimbaji watakuwa na sehemu yao na wapigaji wa kinubi na vyombo. Mbinguni wana mahali pao. Mapastors wote, mabishopu, manabii. Unajua manabii ni watu wengine tofauti. Manabii na mapasta wana sehemu yao mbinguni kulingana na kazi yao ilivyo, na pia matendo yako itaambatana na wewe. Utaambiwa kaa hapa, mahali pako ndio hapa. Ukifika mbinguni utaambiwa mahali wako ni hapa. Wewe pale Yesu atachukua sema usukani. Yesu akichukua usukani, akisimama pale, milango ni 12, na kila mlango katika ulimwengu wa kiroho, wale tunaelewa Biblia, atakuwa amesimama hiyo milango 12 ni Mungu, akiwa na nguo nyeupe na nywele zake zitakuwa zimetoka hapa zikapita miguuni chini. Ukisoma kitabu cha Ufunuo vizuri, kinasema hiyo nywele zake zinamaanisha amejaa hekima na maarifa. Kwa hivyo pale atakuwa anawaambia ingia John, ingia Kimani, ingia Mary, ingia Zakaria, ingia Joseph, ingia Anna, ingia Kamene, ingia Kazungu, ingia Kilomo, sikuona jina yangu. Kazilili, sikuona jina langu. Munanye, sikuona jina langu. Unaambiwa pita direct uende katika jehanamu ya milele, imetengenezewa shetani na malaika zake. Kwa hivyo kuna watu wale hawakuokoka, hawatasimama mahali pale, watapita direct waende katika ziwa la moto. Ukisoma kitabu cha Zaburi Mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 inasema wale waovu hawatasimama katika mahali patasimama wenye haki, watapita direct waende katika ziwa la moto iwakao kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Yohana aliona hiyo mji. Na ukisoma hapo 22 mstari wa 10 unasema nini? Tazama, naanza upesi na mshahara wangu mkononi kumlipa kila mtu kulingana na kazi yake ilivyo. Hiyo mchi Yohana akaona na tazama, anasema tazama, naanja upesi ni Yesu, na mshahara ama ujira. Biblia yako nafikiria wengine ni ujira, lakini kuna zingine zinasema mshahara. Kama nina Biblia tofauti za Kiswahili, mshahara mkononi mwangu kumlipa kila mtu kulingana na kazi yake. Vile mlikuja hapa mbele hivi, mumeandikiwa, mikono yenu imetoa hiyo sadaka. Wale mliingia hapa asubuhi mkatoa fungu la 10 na sadaka zenu zimeandikwa tayari. Wale mmesifu Mungu, mkaombea kanisa, mkaombea pasa, mkaombea nchi, mkapika vyombo, ukapika chombo, huko katika kazi utalipwa kulingana na kazi yako ilivyo kule Yerusalemu. Nitasoma hapo Ufunuo 20 pale 20 mlango wa 20 Ufunuo mstari wa 11. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambayo nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliandikwa katika vile vitabu. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani ile ziwa la moto. Na iwemo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa lile ziwa la moto. Mungu abariki neno lake. Hao ndio Yohana aliona, akaona mbingu na nchi zikakimbia uso wa Mungu, hapakuonekana mahali pa hii dunia. Mtu anaitwa nabii Isaya anasema itakunjwa kama ua na itaonekana tena. Na huyo anasema mbingu na dunia zitakimbia na zitatoweka na zitaonekana. Kwa hivyo hakuna tumaini ya kusema hii dunia ni ya kuishi milele. No, tuko planet ya tatu wasomaji wa geography na science. Lakini tuko kwa planet ni 9 na tuko ya tatu na itakunjwa tuende katika Yerusalemu wa mbinguni. Yohana akaona wakubwa, watu wamekufa, wakubwa kwa wadogo, wakiwa wamesimama katika pale. Vitabu vikafunguliwa na vitabu vingine vikafunguliwa. Hiyo vitabu ni nini? Kuna kitabu cha vile nimenena hapa, kitabu cha uzima wa milele. Unastahili ufikirie Na utafakari uelewe kweli Yesu akirudi leo unaweza kufika ule mji unaitwa jina. Wewe unajua kweli umeandikwa katika jina ile katika kitabu cha mwanakondoo, uko ndani ama uko nje? Ni wewe na Mungu wako. Lazima ujue. Hata nikihubiria watu huko kila kona ninauliza umeokoka? Uliokolewa na nani? Wengine wanaambia Mungu, namwambia bado huko njua Mungu. Lazima useme nimeokolewa na Yesu. Yeye ndiye alikufa kwa ajili yako. Hiyo ni testi ya kwanza. Ya pili, umeandikwa kweli katika kitabu cha uzima? Ananiambia sijui. Wewe mwenyewe ukiwa umeokoka unastahili kuelewa kweli. Ukiwa uliombewa toba na unakaa katika utakatifu wa Mungu, utafika ule mji. Qualification mbili naenda kunena katika kuokovu. Moja, lazima uwe na roho safi. Roho safi. Mathayo 5 mstari wa 8 unasema heri wenye roho safi, hao watamuona Mungu. Kwa hivyo ukiwa na roho ya kuchukia watu, kuna mtu hawezi kukaa kiti kimoja na jirani wake na mtu mwenzake. Hiyo ni roho ya kukaa katika giza.
Ndio.
Kwa hivyo unastahili kuwa na roho safi. Roho safi inasamea mtu dhambi yake. Hadi unahama kanisa, nitahama kanisa, unahama kanisa uende wapi? Ukienda ingine Yesu ako huko. Unatoka kwa makaa ndio unaenda kwa moto. Basi yule anaitwa na Mungu, ikiwa alikwambia wacha usherati na unakimbia kwa sababu unataka uendelee na mambo ya ngono, ukienda huko basi anasema mtu kama huyu asisimame mahali wao. Sasa unasema nimeingia kwa moto. Akwambie hapa hapakai watu wa kushukia watu. Mbinguni tutakaa mahali pamoja wa Kristo, na mbinguni ni kwa upendo. Upendo ndio amri na ni karama kubwa.
Amen. Huwezi kutuambia umeokoka na una upendo.
Upendo ni gharama.
Ninawaambia saa ingine ninakula fungu la kumi, ninakula kweli, Biblia inasema nikule.
Lakini kuna wakati utahitajika uingie gharama. Kama hii wiki
Nilikuwa hata ninaenda kwa maiti. Imani tulikuwa nayo. Tunaona maiti kule tunaingia ndani. Mimi siogopi maiti. Sasa naambia naogopa Mkristo hata akiba utaniona pale. Hata wewe kwa ndoo naenda ninasema fungua. Nione fulani basi. Tuko pamoja?
Ni hayo. Ni hayo. Upendo hauchoki. Upendo unavumilia. Upendo hautarudi nyuma useme sitaendelea kufanya kazi ya Mungu. Hapo umeitwa na nani? Nani alikupigia kengele? Akakupigia kengele kama kule Mara? Ni roho ya Mungu. Ulipigiwa sauti, ulisikia sauti kutoka mbinguni, nikaingia kwako. Hiyo sauti ikakulete mpaka hapa. Kwa hivyo ninakuambia uwe mtu wa upendo, wacha kushukia watu. Mbinguni hakutaingia watu wa kushukia watu. Simama, piga Yesu makofi. Mbinguni kutaingia watakatifu. Watakatifu ndio wataingia ule mji. Watu wanyenyekevu, wale wanyenyekevu wanakonga chini, wanamheshimu Mungu, ndio watafika mbinguni. Ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 18 anasema lazima tubadilike tuwe kama kitoto kichanga, ndio tutaingia katika ufalme wa mbinguni. Hiyo ni qualification ya pili. Unyenyekee.
Mimi sijui hata nikiwa na shughuli ninaanguka chini. Shughuli ni nini kwa Mungu? Lazima nianguke. Hii kichwa ni nini inaanguka?
Ninajua ni lazima niabudu. Hiyo inaitwa kuabudu Mungu, kuabudu.
Na mmefanana nami sasa. Pigeni Yesu makofi.
Nimeangalia nikaona ni roho imewachwa ikiwa imeketi ama imesimama. Wengi nimeona huko chini ya pili, nikaona mmejua kuabudu. Mbinguni tutakuwa tunaabudu. Wazee 24 watakuwa wanainuka, wanainuka hivi, wanaanguka. Makofia zao ile inaitwa taji, wanatupa mbele wakiabudu. Na tukifika ule mwisho kanisa, tutaimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Piga Yesu makofi. Kwa hivyo baada hii kazi, Yesu ako karibu kuja. Mwambie jirani, Yesu ako karibu kurudi tena. Ninakwambia kama nabii wa Mungu, katika generation hii Yesu ako karibu kama mlangoni. Jitayarishe, atarudi kunyakua kanisa lake ulimwenguni. Kwa hivyo okoka na wacha mchezo. Fanya kazi ya Mungu. Kuna watu watakuwa matajiri mbinguni na kuna watu watakuwa masikini mbinguni, kulingana na kazi yako ilivyo.
Yes.
Wacha nikuulize, wanyang'anyi wawili walikaa pale katika msalaba. Mmoja yule alikuwa mkono wa kiume akaokoka, yule mwingine akakataa kuokoka. Yesu akamwambia yule alikuwa pale mkono wa kiume, unajua alisema, Bwana, ukiwa peponi ukanikumbuke. Akamfanya hivi, kutoka leo utakuwa pamoja nami katika uzima wa milele. Ule mnyang'anya alikuwa na wakati wa kufanya kazi. Ule mnyang'anya alikuwa na wakati wa kuimba. Yule mnyang'anya alikuwa na wakati wa kununua maiki kama hii. Ule mnyang'anyi alikuwa na wakati wa kupiga keyboard. Ule mnyang'anyi alikuwa na wakati wa kupiga gitaa. Yule mnyang'anyi alikuwa na wakati wa kutoa. Hapana, lakini ana uzima wa milele. Lakini wacha nikuambie, yeye ni maskini mbinguni. Kuna watu watafika mbinguni na ni maskini, na wengine tunawadharau wanakaa kule nyuma, na kwa sababu akikaa nyuma anafanya kazi ya Mungu, akija kanisani bila mawaa, yule utamuona mstari wa kwanza mbinguni. Utamuona mstari wa kwanza. Kuna mabasa tunakuwa nyuma.
Kaka nilikuwa naleta sadaka. Kumenyesha. Kuna mmoja wa nini alikuwa tukileta masadaka na kumenyesha. Na yeye ahubiri, sisi ndio tunaambia naenda. Nini ina shida bwana? Vile nimetoa jasho hivi hata sipati kitu. Nina kumenyesha zote zinapelekewa mtu mmoja.
Ori ng'ombe ni zako zina maziwa na unapelekea mtu mwingine
na unapewa mshahara. Wewe unapatia mshahara gani? Kwa sababu inaweza kukuambia kutoka saa 4 mpaka asubuhi nilikuwa hapa. Nikaenda nikabadilisha nguo nikakunywa chai na niko hapa na zinaelekea saa 7. Nilipe hiyo masaa kwanza.
Na kila wakati nafanya hivyo. Usiku ninaamka, ninaomba, ninaenda hata moja ya usiku kwa wakati mwingine. Ninaenda kwa maharusi usiku mpaka saa 8. Utanipa hiyo. Kwa hivyo ninaangalia kuna mshahara mbinguni. Siangalii mshahara wa hapa, kuna mshahara wapendwa, tutapewa mbinguni. Tuangalieni huyo mshahara. Hapa kuna mshahara, hapa ni mapito.
Haleluya. Mungu akubariki. Wimbo wa kumaliza ibada, tumemaliza sana. Wimbo wa kumaliza ibada, tuelekee kupumzika. Wimbo mmoja tu.
Inua mikono mbele za Bwana. Kwa dakika chache tu utaabudu Mungu wako kwa hiyo dakika 2. Umalize ibada.
Kanisa lako ndio hii, umenunua na damu ya thamani, na yu hakika wana mahitaji, kutana na mahitaji yao. Roho zao zimeyeyuka, wamekuja kwako, wana mahitaji. Ukiwa mgonjwa, shika mahali pana homa, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Nguvu za kusukumiwa zote, mapepo majini ya kutuma na kujituma haina nafasi kwa huyo mteule. Na kamata hiyo maroho, na ikamata, na ikata, na punja na kuweka huru. Pokea uponyaji, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea pesa zako, pokea hiyo pesa. Mali kuna ndeni, Bwana Yesu, lipia wateule ndeni, walipie. Pokea kazi mpya, biashara ikemuke tena, pale kazini ukaongezwe mshahara, pale shule ukapita hiyo mitihani yote. Huyu mtoto au watoto pia wakasome katika jina la Yesu, walishe, wanyweshe, au ni wateule wako Baba. Wakati ulikaa na Musa na Israeli jangwani miaka 40 uliwalisha. Lisha kanisa lako kwa neema yako Bwana Yesu. Wawe na tumaini na imani ya kutosha. Baba, nakusihi Bwana Yesu, usiachilie dunia ikawatawanya ama wakakaa maisha ya ukiwa na homa, baraka ziandamane na wao. Pale kazini lete watu wa kila aina wakapokea baraka zao. Wote wameibwa na ibilisi, warengeshe kwa njia na sahihi. Hata wetu wale wako kazini kwa sababu ya company, Bwana ukaonee rehema mahali walipo na ukasimame na wao. Wote wameingia hapa, wakumbuke, watosheleze, wasaidie wakakae katika utakatifu wako, ukawalipie nyumba. Wengine hawakulipa nyumba, Bwana kwako kuna pesa, njia ikapatikane, wakalipe hiyo nyumba. Wengi wameshukiwa na dunia, Bwana wapatie roho ya kutulia. Wewe ndio Mungu wa hao wateule. Israeli walikaa Misri miaka 450 kulingana na mahubiri ya Stefano. Uliwalisha ukawanyesha, na wale waliwatesa uliwahukumu na wakatoka na mali nyingi. Wateule wako hapa, wale wako nje zongenine na mahali hapa wakatoke na mali nyingi. Pokea mali nyingi, pokea mali nyingi, pokea nyumba yako kaijenge, pokea duka yako, pokea kazi mpya, pokea mtoto wa urithi, pokea neema na kibali, pokea neema ya Mungu na uso wa kupendwa, na ondoa uso wa kukataliwa. Asante Bwana Yesu. Wafunike na wingu wako, wakitembea wakatembea na wingu wako, wapishe ndani ya mwavuli wako, wakiwa na magari njiani, tukutuku, mbonda mbonda, ngari, hata ndege, hata treni, tekwa mitego yote barabarani, mahali popote watatembea, hata hewani, ukawalinde na neema ikapite kwao, ukawapendelee Bwana Yesu. Na ni asante, kuna upendeleo wako. Ninaona kulingana na matangazo na vile nimeona katika ulimwengu wako, meli zinaenda kuingia na Kenya inaenda kupokea baraka. Na vile ulinena nami Baba, niliona ukibadili Kenya. Kenya, endelea kutubadili. Ondoa hivyo, ondoa hivyo Kenya. Simama na rais wetu, makamu wa rais, magavana wote 47, simama na wao, simama na serikali yetu, washindanie mipakani, ukawashindanie Baba. Mvua ikanyeshe Kenya, tusamee Kenya maovu, dhambi na makosa, na mvua, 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 mvua ikanyeshe kwa neema yako Bwana Yesu. Ni asante, ni asante, utanyesha Baba, kutanyesha kwa rehema zako.
Asante, hiyo unaenda kutujibu wale tulilia. Asante, utatenda maajabu, watu watashangaa. Haleluya. Asante, utapendelea watu wako wale wakutumainia wote hawataibika hata mmoja, na sisi hatutaibika. Asante Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.